Have you ever noticed that when God begins to move, all eyes begin to question what God does?
Mshaigundua wakati Mungu anafanya kitu, macho yote yanaangazia na kuuliza maswali kuhusu matendo ya Mwenyezi Mungu?
Amen.
Amina.
And wherever God builds a church, there's always some witch that wants to speak against it.
Na wakati Mungu anatenda kitu kanisani, kuna mchawi ambaye anataka kuuchawi matendo ya Mungu.
But Jesus came to destroy works of the devil.
Lakini Yesu alikuja kuharibu kazi za Ibilisi.
And he went about doing good and healing all that were oppressed of the devil. He said, ought not this woman bound by the devil 18 years be loosed from this infirmity?
Akasema, kwani haiwezekani mwanamke huyu ambaye amefinyiliwa na kuinama miaka 18 awekwe huru na atembee akiwa mzima?
She'd been going to that dead church for 18 years and couldn't get healed.
Amekuwa akienda katika kanisa hilo mfu kwa miaka ipatayo 18.
But one day Jesus came to church.
Lakini siku moja Yesu akaja kanisa.
I said Jesus came to church.
Ninasema Yesu akaja kanisa.
He's the same yesterday, today, and forever. The Bible said this woman was oppressed of the devil.
Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa amefinyiliwa na ibilisi shetani.
Sickness is an oppression of the devil.
Magonjwa ni kufinyiliwa ambao unatokana na ibilisi shetani.
Doctors may use medicine,